Bibi yangu akaa hapa mimi. Bibi yangu akaa hapa akiwa amevaa vibaya mbele yangu. Nilimwambia nilikuwa hii nyumba hii nguo nitachoma. Usivae nguo hii tena. Unajua sasa wakati namwambia hii hutavaa, kenye mimi nasifanya ni ya kwamba ni hii. Namwambia vaa vizuri mapepo isikugonge. Vaa vizuri usigongwe na mapepo. Ile maroho nitafuta ikinikosa itapata ikuta hii nguo itakugonga venye hujaiona. Na nikakwambia hivi, mabibi wengi wachungaji na mabwana wengi wachungaji hawanaga amani. Ndio waugire maikarakararia maguta tuikare ũũ. Tuikare ũũ. Tuikare ũũ. Kĩkũmwe kwenda. No nginya anũrwo. Na matũra manũragwo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia mimi kwambia wewe usivae hivi. Usivae hivi. Kuna jinsi mama anaweza vaa attract usherati kanisa. Na usherati si mambo tu na kuenda kwa lodging ama hoya. Usherati hii inafaa kupigwa sana ni hii ya macho. Tena riba ya macho. Hii ni unakuta mzee na ako hapo ameketi chini, lakini yule mama wamepakana naye wakati amesimama skati iko nusu ya hapa ya mapaja yake. Sasa akikaa chini na hana kashuka. Sasa hiyo mzee atasikiliza injili. Hata mseme Psalms. Nyinyi mkiongea Psalms ako hapa. Mkiongea Jeremia hata mjinde mkisema nini? Nilioa huyo wako akiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. This is why kanisa jema lazima watu watiliwe maanani. Haleluya. Na hasa wamama wafinyiliwe kabisa, waambiwe lazima nguo ifike. Na niliambia wamama hapa, huku umesimama, umesimama, okay, huku umeketi chini, nguo iguze hapa chini ya magoti. Yaani hapa isitaramuke sana. Hapa tu chini ya magoti. Umeketi chini mahali magoti imeishia. Mahali huku umeketi chini mahali magoti. Magoti ni kitu na hapa chini yake na hapo. Sasa ukisimama ikistress hiyo nguo utakuta imeenda mahali.